Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Mbunge wa Muleba Kusini Proffesa Anna Tibaijuka amewaasa watu kushiriki katika tamasha la Shangwe Tanzania litakalofanyika Novemba 17 mwaka huu katika viwanja vya Uhuru. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa tamasha hilo la Shangwe Tanzania lililoandaliwa na kituo cha Agape kilichopo Mbezi.
Sasa kwanza tamasha lenyewe ambalo linalenga uinjilishaji na likiwa na lengo la kueneza umuhimu wa kuwa na furaha katika nyoyo zetu, kuwa watu wa shangwe na kumtumainia Mungu kwa sababu furaha yake ndiyo nguvu yetu. Ni ujumbe ambao ni muhimu sana, ni ujumbe ambao kimsingi ni wa watu wote, wananchi wote kwa ujumla katika taifa letu, lakini pia katika bara letu na dunia kwa ujumla, kwamba ni lazima tuwe watu wa kujitafakari, watu wa furaha. Furaha haimaanishi kwamba hakuna changamoto. Furaha haimaanishi kwamba hakuna matatizo. Furaha inamaanisha kwamba tuko tayari kuchapa kazi, kukabiliana na yale ambayo yanatutatiza, kwa sababu duniani haiwezi kupita maisha kwamba utapita kwenye maisha bila changamoto. Kwa hiyo ndio maana swala la shangwe ni ujumbe, ni kauli na ujumbe muhimu sana. Kwa hiyo nimeona kwamba uungwe mkono na kusudi kuwezesha tamasha hilo kufanya kazi, ni lazima sasa watu wanunue viingilio. Kwa hiyo mimi nimechukua wajibu wangu ni kujaribu kutafuta washiriki katika tamasha lile. Kwa hiyo washiriki hao watanunua hizo tiketi. Kwa hiyo na mimi nitasaidia kusambaza hizi nilizoanza nazo za takriban milioni 2-3, lakini hata nikifanikisha naamini kwamba nitapata nyingine. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri, sehemu ya kuboresha maisha yetu ya roho, ya kimwili na ya kiroho kwa ujumla.
Kwa upande wake Padre Augustine Msafiri ambaye ni mlezi wa kituo cha Agape alikuwa na haya ya kusema.
Kituo hiki kinaelekea kutimiza miaka 25 mwakani, mwaka 2020. Hasa leo tumezindua tamasha hili la Shangwe Tanzania, ambayo ikiwa ni sehemu ya kupeleka Injili, habari njema kwa watu wote. Tunaelewa na tunajua kabisa sio watu wote wanaofaulu kufika hapa Agape ama kwenye vituo vingine, lakini wana uwezo kufika maeneo mengine na wakapata habari njema. Kwa mfano, sisi tunataka kuadhimisha kilele cha tamasha hili mwezi wa 11 tarehe 17 tunapotaka kuadhimisha kilele. Sasa tunatamani kwamba watu wote waweze kufika pale, waweze kupata injili ile, na tunataka kuhubiri injili ya furaha. Na kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapaswa yajawe furaha, mwanadamu anapaswa aishi kwa furaha, awe mtu wa furaha. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama huna furaha ya moyoni ni bure.
Naye mwenyekiti wa walei katika jimbo la Dar es Salaam Richard Silo alikuwa na haya ya kusema.
Lakini maana yake ni kwamba furaha ya Mungu, furaha ya Bwana ni nguvu zetu sisi. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinafanywa sasa hivi ni kwa lengo la kuinjilisha. Inaitwa Shangwe Tanzania. Na shangwe hii itaendelea kwa mwezi mmoja mpaka tarehe 17 mwezi wa 11 ndio kilele kitakachofanyika kule uwanja wa Uhuru, yani uwanja wa Taifa. Sasa mimi nawasihi viongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na walei wote kwa ujumla, vijana, wanawake, wanaume, kushiriki kununua tiketi za 5,000 na za shilingi 10,000. Wote tushiriki kununua, alafu tushiriki kwenda.
Subscribe MCL Digital.